Ndio sababu sisi serikali tukaona ni lazima tushughulike, tusaidiane na yule mtu anakuza majani chai, ndio tuweze kumuinua hata yeye juu. Tukaweka upande 7.1 billion ya kusaidiana na factories za majani chai, polepole polepole polepole. Wale ambao wanahitaji withering plant tunasaidia, wengine wanataka ile ingine tunasaidia, tunasaidia kulingana na mahitaji ile iko katika hizo factories. Ndio unaona ya kwamba wengine walikuwa na CTC teas peke yake, lakini sasa wamejiinua, wameenda orthodox tea. Wengine walikuwa wanafanya tu kuuza bila value adding. Sasa hata kuna factories zingine hata zime sasa achana na mambo ya kushughulika na watu, wanaanza value adding all their tea na wanauza na bei kali na bei ya juu. Hiyo soko ya Ulaya tunataka kila nchi nzima, kila nchi katika dunia hii yetu. Kwa wakati huu tunapeleka majani chai nchi kama 50. Tunataka kuongeza hizo nchi. Majani yetu mingi inaenda huko Pakistan, lakini tunataka kupunguza kiwango ile inaenda kwa nchi moja, tupeleke nchi nyingi. Ndio kukiwa na shida kwa nchi moja, hatutakuwa na shida hapa nchi yetu. Tunaelewa hapo jameni? Mnaona vile nasema? Lakini ni lazima majani chai yetu ijulikane hizo nchi ambazo tutauza majani yetu. We must promote, we must market our tea.
Hawa wakulima wetu wa majani chai wana changamoto zao. Changamoto ya kwanza ni bei ya juu ya fertilizer. Changamoto ya pili ni mbolea ya majani chai haijakuwa mapped kwa wakulima wetu na pia haiwafikii kwa wakati unaofaa. Changamoto ya tatu ni udongo wetu umedhoofika, na tunasema wakati wenye wanapatia mbolea waweze kuzingatia ile mbolea yenye na blend na udongo wetu wa Trans Nzoia County.
Wapi makofi ya waziri wetu?
Haya, asanteni. Si mmeona nyinyi wenyewe? Haya, makofi, makofi, makofi.
The Cabinet Secretary for Agriculture, Senator Mutahi Kagwe, the directors of the Kabras Tea Factory that I have already met. Investment in the smallholder tea sector. I also appreciate
Phase 2 utusaidie tena, tukuje tena maybe January tuweze tuhakikisha kwamba, na mimi najua phase 2 waziri, vile unapendanga value addition, wacha tufunge hii majani chai kuliko Sudan, Lodwar iende DRC kutoka hapa, na hiyo soko iko. So mimi wacha simame. Marete alikuwa na lead delegation leo, na wacha
I've never traveled this far, and I'm still in Kenya, and I'm glad to find
aonyeshe sisi our board members na aongee.
wananchi watukufu, hamjambo.
Na serikali ya Samoei Ruto ndio muweze kutengeneza hii factory. Tuko pamoja jameni? Haya, sasa nikiangalia hii shekli.